Kwa majina naitwa Bakari Raibu Msangi, ni kijana wa Chama cha Mapinduzi ambaye nimelelewa ndani ya chama hiki. Katika chama chetu nimeshika nafasi mbalimbali kama kijana. Nimekuwa mjumbe wa Baraza Kuu la Vijana mkoa wa Arusha, ambaye najua mkoa mzima wa Arusha nimezunguka nikiwa mjumbe wa Baraza Kuu. Nimekuwa mjumbe wa Baraza Kuu la Wazazi mkoa wa Arusha. Nimekuwa mjumbe wa kamati ya siasa halmashauri kuu ya wilaya yetu. Niligombea udiwani 2015 katika uchaguzi uliopita. Kwa na experience kubwa ndani ya chama chetu. Nia na madhumuni yangu ya kugombea nafasi hii kama kijana, kwanza kabisa nilivutiwa na utendaji mkuu unaofanywa na Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa taifa John Joseph Magufuli. Lakini pili, kama kijana nina haki kubwa ya kuhakikisha kwamba napata nafasi ya kugombea katika chama chetu, kwa sababu ni jambo la msingi la mwanachama kuchaguliwa na kuchagua na kuchaguliwa. Hivyo ninawaahidi wana Arusha, kama mgombea, kama kijana, nitafanya kazi katika chama chetu na nitaenzi yale yote yaliyoacha mwenyekiti aliyopita, kwa sababu siwezi kusema kwamba nitaendelea kwenda na spidi kuacha viongozi ambao walioachwa na mwenyekiti. Hapana, tutashirikiana pale mwenyekiti alipokuwa ameacha, ili na mimi nisonge mbele kuhakikisha kwamba chama chetu kinakwenda mbele. Lakini nitakuwa kijana mwenye chachu ya kuhakikisha kwamba chama na serikali vinafanya kazi kwa pamoja, kuondoa makundi, kufikia wanachama wote walioko chini. Maana hata Mwalimu Nyerere aliwahi kusema kwamba kwa hakika 1977 Mwalimu Nyerere alisema tuna vijana ndani ya chama ambao ni chachu kubwa ya maendeleo, ambao waliwataja kwa majina akasema Njolai, JK, Mheshimiwa Kinana, Sefu Atibu, nendeni mkakijenge chama kwa sababu ni vijana tunawaamini. Na mimi leo nimesimama mbele yenu kama kijana, naombeni kura. Niligombea uenezi, halmashauri kuu ilinirudisha kamati kuu mwezi wa 7, kura zangu hazikutosha, na kamati kuu imenirudisha tena katika nafasi hii kwamba inaniamini na wana Arusha, naombeni mniamini. Naombeni mpe kura zenu za ndio kuhakikisha kwamba tunakwenda kukijenga chama na kuhakikisha serikali ya Chama cha Mapinduzi kinashika serikali katika uchaguzi wa 2020. Asanteni sana. Mimi kama kijana sina kundi lililonileta, nimekuja mwenyewe na nimeletwa na Mungu, niko na Mungu na naombeni nipeni kura za huruma. CCM safi. Asanteni.
Kwa unyenyekevu mkubwa nimesimama mbele yenu kuomba imani yenu, kuomba ridhaa yenu niweze kuiongoza mkoa wetu kwa nafasi hii ya mkuu mwenyekiti wa CCM wa mkoa. Mimi nina uzoefu wa kutosha katika siasa. Nimekuwa mbunge kwa miaka 10 katika vipindi viwili. Nimefanya kazi ndani ya watu nikiwa mbunge katika wilaya zote, Ngorongoro, Karatu, Arumeru, Arusha na hata katika maeneo ambayo tayari yalikuwa sio sehemu ya Arusha ambayo sasa hivi yamekuwa sehemu ya Manyara. Waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu wa uchaguzi, siasa inahitaji uvumilivu. Siasa inahitaji subra, hekima na mtu ambaye yuko tayari kusimamia na kuongoza wenzake kwa kushikamana na wenzake katika kuliokoa taifa hili. Kwa hivyo basi, kwa nafasi hii ya mwenyekiti, nikizingatia kwamba nimekuwa kiongozi, nimekuwa mwanadiplomasia, nimekuwa balozi wa Tanzania kwa nchi ya Kenya na Japan. Nimepata imani kubwa na heshima ya kuwa waziri katika wizara mbalimbali. Nina uzoefu hata wa kuwa mnadhimu wa bunge. Nimekuwa chief whip, kwa maana kwamba nimekuwa nasimamia nidhamu ya wabunge wote wa Bunge la Jamhuri ya Muungano. Basi kwa maana hiyo, kwa nafasi zote nilizopitia, kwa uzoefu huo nilionao, ninaomba kwa heshima na taadhima mnikubalie niweze nikawasimamia na kuwa pamoja nanyi katika kuisimamia serikali katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Mimi niliyesimama hapa naitwa Zelote Stephen Zelote. Mimi natoka katika kijiji cha Olosimo, kata ya Oloiria. Shule nimesoma hapa Arusha, shule ya Mringa na Boishu, na hatimaye nilipelekwa kwenye mafunzo maalum katika chuo cha polisi Moshi. Nimelitumikia jeshi la polisi. Nimefanya kazi katika command mbalimbali za uongozi katika mikoa mbalimbali na vikosi mbalimbali. Katika kazi nilizokuwa nafanya, hata siku moja haikuepuka kufanya kazi ya chama. Mimi ni mwanachama wa chama cha TANU, hatimaye nimekuwa mwanachama wa CCM. Katika utendaji wangu nimekuwa mwadilifu, mwaminifu, mzalendo. Na uaminifu na uzalendo wangu na uaminifu ni CCM. Katika ngazi zingine nimekuwa mkuu wa wilaya, nimekuwa mkuu wa mkoa, na kwa maana hiyo nimekuwa mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya, kamati ya siasa mkoa, na hivyo shughuli za chama nazielewa na zitambua. Nimesimama hapa kwa ajili ya kuomba kura, kwa ajili ya kuweka mkoa wa Arusha katika barabara ya yale yote yaliyotamkwa hapa. Nitakuwa mstari wa mbele kufuta makundi.
Makofi hayaruhusiwi.
Nitakuwa mstari wa mbele kushughulikia kero mbalimbali za wananchi wanachama wa Chama cha Mapinduzi katika mkoa wa Arusha. Wawe ni wakulima, wawe ni wafugaji, wawe ni wavuvi, wafanyabiashara na kadhalika na kadhalika. Nitajitahidi kuunganisha chama na serikali. Sitakubali kuwepo na mpasuko wa aina yoyote. Sitakubali chama iwe ni baraza la kwenda kuzungumzia mtafaruku, ugomvi, badala ya kufanya kazi ya chama. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa hayo machache naomba niombe tafadhalini sana, nipeni kura. Nitatumia uadilifu wangu ule wote na uzoefu wote nilio nao kuweka mkoa wa Arusha katika hiyo namba ya kwanza ya kuwa mkoa wa mfano. Asanteni sana.
Kwa jumla uchaguzi umekamilika kwa mafanikio makubwa. Hongereni sana. Wajumbe waliohitajika ni 905. Wajumbe waliohudhuria mkutano huu maalum wa uchaguzi wa mwenyekiti wa chama chetu mkoa wa Arusha ni wajumbe 885, kwa maana ya kwamba akidi ya kikao ilikamilika, ilifikiwa. Kura zilizopigwa ni kura 850. Kura zilizoharibika ni kura moja. Kwa maana ya kura halali ni kura 849. Matokeo: Ndugu Bakari Rahim Msangi amepata kura 42. Makofi. Ndugu Batilda Salha Buriani amepata kura 339. Makofi. Ndugu Zelote Steven Zelote amepata kura 468. Makofi. Na kwa matokeo haya na kwa mamlaka niliyopewa kwa mujibu wa katiba, kanuni ya uchaguzi, basi ninamtangaza ndugu Zelote Steven Zelote Kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Arusha.
Mimi jina langu ni Zelothe Stephen, kama mnavyofahamu nilikuwa mtumishi wa serikali na sasa nimekuja kwenye chama, na kikubwa ninachotaka kufanya kwenye chama ni kuunga mkono juhudi za mwenyekiti wetu wa taifa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, kwa kuwa ana mambo mazuri ambayo anataka kutekelezwa. Mimi nitakuwa mtekelezaji wake namba moja, na ninataka kuleta mabadiliko ndani ya mkoa wa Arusha kwa hii hali iliyoko ya makundi, makambi na kadhalika. Nachoahidi ni utumishi ambao pengine hawajawahi kuona mahali.